Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Wadau, sasa usikii ni aje manze. Finally, finally kofia imetolewa. Kofia Mbenten. Mbenten wa Guide Liz. Finally imetolewa. Na sasa wadau, kuna deni mnanidai kweli? Si nilifikishia afisa Deno ripoti yenu. Nilifikishia afisa Deno ripoti na amefanyiwa ile kitu. So ametolewa hiyo kofia. Acha tumebaki nao wadau. It's all about sasa hapa ni DCI kufocus. These guys wamemwambia na wamemwambia vitu so heartbroken na wakamwambia mambo nyingi zaidi. Kumbuka hapo jana afisa George alimwambia kila mtu ambaye ako kwenye hii kazi ya Madam Liz ako na uchawi. Now that wamefanya search kwa huyu Ben 10 wajapata bado yake. People were believing that uchawi yake ni hiyo kofia according to venye yeye alisema. But actually mi naona it was just ni kitu ambaye anajaribu kuiweka mweze yani DCI aone ni kama ni ukweli ndio asimfuatilie zaidi. But the thing is Ben 10 kuna kitu anaficha. Ben 10 kuna kitu anaficha ambaye hatujui haswa ni nini hiyo. Lakini I cannot say ilikuwa story na nini na hiyo kofia ati ndio ilikuwa kila kitu yake zi. Mi siwezi agree hivyo. So DCI Godfrey nafaa afanye uchunguzi zaidi na aweze kupata jambo mwafaka linalofanya wao wasee wanaweza kujikinga na hizi mambo mabaya mabaya. Kumbuka these people wako na vitu ambazo si mzuri mingi zaidi. Na it is believed pia aka ka Ben 10 kako na nini? Aka Ben 10 kako na nini yake, kako na mayai zake. Now the DCI need to focus a lot. Na asipuuzilie hiyo nini? Hiyo maoni ya Afisa George. Kumbuka Afisa George chenye anaongea saa hii, anaongea due to kwa kuogopa. Saa hii anaogopa, anajua anaweza fanyia kitu yote mbaya. Now inafaa Afisa George, Afisa DCI Godfrey atake advantage kama saa hivi. Huyu nani anaropoka, anaropoka, anaropoka kila kitu. Saa hii ametuprovia kila mtu anafanya na Madam Liz ako na uchawi. So tunategemea pia Kachura ako nayo. Sisi tumesema ni Afisa George yeye mwenyewe ndiye amesema hawa sio wako na nini? Wako na uchawi. So hata Kachura sio wa kuachiliwa hivi hivi. Inafaa afuatiliwe aweze kutoa yake mahali iko. Kumbuka Kachura alitoa pia uchafu nini uchawi kwa gari. Alitoa uchawi kwa gari, kitu ambacho hata tungetegemea Kachura anaweza kuwa nacho. Kumbe Kachura ndio mastermind. Yani yeye, sisi tuko huku na yeye anatuchoreshea giza tu. Sisi tuko huku na yeye anatuchoreshea giza. Si mnasikia wadau? So hapa kuna complicated stories mingi zaidi ambazo tunafaa zidiliwe na zichukuliwe vi serious. Jisipochukuliwa vi serious, naona ni kama kuna maneno inaweza happen by which siombi, but Mungu atusaidie tu. Na hata sisi sahii tukiwa kwa mission tuko worried. Reason why being worried, Afisa George mwenyewe amesema DCI Godfrey anawindwa. Ben 10 amesema DCI Godfrey anawindwa. Na kama anawindwa na tuko na sisi, tunajua hata sisi maisha yetu iko wapi? Iko hatarini. Che tunafanya sahii ni kumuomba Mwenyezi Mungu juu hatujui target yao magaidi haswa ni nini. Now, we can use these people as a way kujua plan zote ambazo zimeplaniwa mbele. Lakini the problem is that hawa sio washaonekana kwa video wameshikwa. Na hakuna venye Ben 10 anaweza enda convince Madam Liz tena. No, hawa washatokanwa. Hakuna venye ataenda kumconvince ati oh, kumbuka ameonekana pia siri ametoa, na Madam Liz ukitoa siri anakaa ni kama anakutupa nje, as in kama hataki story zako. So siri ilishatoka. Sioni kama Ben 10 na George wanaweza rudiana na Madam Liz tena ama wanaweza ongea tena. Hiyo yao imekatika hivyo. Now what they need to focus sahii ni kusaidia makarao. Kumbuka kama hawezi saidika tena kwa Madam Liz sahii, it's high time wasaidie tu makarao. Sahii hakuna kusema ati yo mimi ni gaidi tena. Z. Madam Liz already wakati mmetoa siri already ashawaruka. Na anaweza tumana hata nyinyi muuawe. The same way venye huyu George alitumwa, alikuwa amepanga kuua Kachura. Wataki aongee, but na actually ningetaka kujua if Kachura ndio favorite wa Madam Liz, nani alitumana huyu Kachura auawe? Ni nani alitumana huyu Kachura auawe? Juu Madam Liz angetaka kuua Kachura angemuua kitambo zaidi. But inakaa huwa anamfavor. Inakaa huwa anamfavor.
Na Kachura ni gaidi sugu. Kachura ni gaidi sugu. He. Na saa hii definitely hata nani Kachura akiweza pewa nafasi saa hii, kitu ya kwanza najua anamuondoa Ben 10 pamoja na George. Kachura unajua yeye anaamini huwa ana expose story kulingana na nini? Kulingana na venye situation iko. Before aongee, yeye itachukua muda. Hata wasee waliongea vifasta sana, lakini walipigwa vita manze. Afisa Deno aliingia wasee vita. Aliingia Ben 10 vita ingine mbaya sana. Ben 10 kama ni vita wamepigwa. Hao sasa kama ni vita enyewe wamepigwa. This as in ile vita mimi sijaiona polisi anatandika watu kama venye Deno anafanyia magaidi. So hao magaidi wamevamiwa vibaya sana. Wamevamiwa vibaya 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 sana. By which it's good imesaidia wakaongea. Tungeweza jua kuna mayai. Story ya mayai ilichipuka wakati ambapo vita ilizidi. So walikuwa wamenyamaza hawataka kuongea. Walikuwa wamenyamaza hawataka kuongea juu ya hiyo story. Lakini wakati vita ilizidi, wakati ambapo vita ilizidi, hapo ndio waliamua kuongea sasa. Lakini walikuwa wamekataa, walikuwa wameona ni kama hawezi ongea story yote ile. But guys, it's good. Mission inaendelea fiti. What I can urge you guys ni mtuombee zaidi kwa sababu si kila njia tunachukua ambaye ni mzuri zi. Kumbuka these people are watching us. They have plans against us. Wanaweza taka tu kufanya kitu yote wa make sure tuko chini. And that is, hiyo ndio tunajua tu. Sasa hii plan yao ni ku make sure wamefanya kitu sisi wote tuko chini. So what I can urge you people is to continue praying for us. Manze, the journey is difficult, but finally tunajua tukipiga hii kichwa ambayo kichwa ni Madam Liz, all will be well. Tutakuwa tumecomplete, tumemalizana kila kitu. So wadau, Ben 10 anazidi kufichua siri. Ben 10 anazidi kufichua siri na ambazo hizo ndio siri tunataka aziongee kabisa. Hizi ndio siri ambazo tunataka azitoe. Juu akizitoa, kumbuka, wembe ni ule ule tu. Hawa si hata wakiongea baada ya kuongea inafaa wanafanyiwa ile kitu. Wasiekwe, inafaa wakiongea baada ya kuongea wanafanyiwa ile kitu. Juu the more wanawekwa, the more mambo inakuwa ngumu zaidi. So sasa hii wasikizwe tu, wakisikizwa baada ya muda fulani wanaarestiwa. Kusikizwa nao watasikizwa. Kusikizwa wasikizwe tu. Ndio wafichue mambo mengi sana. Ndio wafichue mambo mengi. Baada ya hapo mambo zikijulikana ni kumalizwa tu. Sasa hii unajua tuwezi wasumbua ati okay, sasa hii ni kuongelesha tu in a good way George na Ben 10 hadi watoe siri. But guys, mission inaendelea kama kawaida. Continue praying for us. Mungu awabariki sana. I love you guys. Thank you so much. Wacha tupatane masaa hiyo ingine wadau. Wacha sisi tuingie mission. Thank you so much.